Hit Stars News. Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.
Bwana, kama kawaida, kama kawa, hello na kusalimu popote pale ulipo. Haimaanishi uko sehemu popote, uko France, uko Canada, uko Marekani, sehemu popote pale ulipo. Bwana, this is DFTV kama kawaida plus 257. Uko pamoja na MB Promoter aka Nine Sexy Boy kila sehemu pale pote ulipo. Unajua kitu gani? So amazing sana today, niko fresh, I'm good, niko happy, niko pamoja na watu wangu wa nguvu. Sawa, unajua eh? Ngoja nikwambie kitu kimoja hivi. Kuna jamaa mmoja juzi kaweka kwenye status, umeona eh? Akasema kwamba bwana, kasema kwamba hivi mimi nikibahatika kupata mapacha, umeona, nikibahatika kupata mapacha nitapanga liwalo na liwe. Inabidi nikusema ni watu wawili. Sasa leo mimi niko pamoja na pacha tatu, liwalo na liwe na situmiza mtu, umeona, pacha tatu nikimaanisha nini? Bwana, ngoja nyinyi mnaona kwenye mgongo, lakini kuna mtu labda anatamani kuwaona ni kina nani na nani. Tunasaka hivi, mimi kama mimi MB Promoter, ngoja tufanye hivi, alafu tutakuja kuniambia ni kina nani, umeona? Wimbo ambao labda tukufanya labda uje kuwatambua kidogo kidogo hapo mwanzo walifanya vizuri, wako fresh mpaka sasa hivi wanafanya fresh, unaona eh? So wanatakriban kama vile miaka kama vile 10 kwenye game la muziki. I don't know, wewe labda ulikuwa hujui kitu, labda ulikuwa unauliza labda bwana hao jamani akina nani, ngoja ni hawa hapa, ngoja. Ngoja nikwambie. Umesikia eh? Bwana hawa jamaa, ngoja niseme hivi ya kwamba hawa jamaa wako in the building, ni BLM kama kawaida, Best Life Music. Bwana, inakuwaje guys?
Salama.
Mko fresh?
Yeah, poa poa poa. Yeah.
Bwana, unajua kwa sababu gani nimetia ngoma?
Fresh kabisa. Yeah.
Ngoma naipendaga sana, unaona kitambo sana ngoma I like it so much.
Yeah,
Thank you, thank you.
Naona mko fresh.
thanks a lot.
Asante sana. Yeah,
Poa kabisa.
Bwana, tuko na G Kiboko, Ives Melody pamoja na Mr GP.
yeah.
Yeah.
GP wewe ni mrefu sana bro, I don't know.
Yeah, hatari hatari hatari.
Yaani umetumeza, mimi mwenyewe natamani kufanya hivi lakini basi tumeona. Bwana, huyu hapa ni Ives Melody. Bwana, labda wasalimu akusikie.
Yeah. Yeah, hi, hi, wafans wote wa DFTV na wa Best Life Music.
Kama kawaida eti hapo umemaliza. Bwana, G Kiboko.
Yeah.
Yeah. Hi, hi, everybody.
Bwana, GP.
Yo, yo. Hello everybody. So we are Best Life Music.
Sasa bwana, mmoja anasema yo yo, nyinyi wote ni yo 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 sijui nini. Bwana, niko pamoja na Best Life Music BLM kama kawaida, kama kawa. Bwana, ni Ives Melody, GP pamoja na nani?
Yeah.
Na G Kiboko.
G Kiboko.
Bwana bro, long time umepotea kwenye game. I don't know why. Ni kwa nini?
Yeah, first naweza nikasema tumepita mu vitu vingi, so tumekuwa tunajipanga tena upya.
Yep. Okay.
Yeah, cause tulikuwa tunataka tukuje na nguvu nyingi kama Best Life, cause watu kama gisi watu wametujua zamani, wamejua Best Life inakuwaga na nguvu nyingi, so tumetaka tuongezee tena nguvu zingine kama Best Life.
Okay. Okay. I know that.
Yeah, that's why tume take muda mrefu na tumekuwa tunatumika pia.
Kama Best Life Music.
Yeah.
That is why mlikuwa mmepotea kama vile muda mwingi sana.
Yeah, exactly.
Kwa sababu unajua nyinyi watu ambao labda ni timu ambao labda mlikuwa na mashabiki wengi, umeona? Mna mashabiki wengi waliwapenda na bado wanawapenda, umeona?
Yeah.
Licha na kupotea kwenye game, lakini kuna kitu kama vile kilikuja kama vile kushangaza, why wa jamaa wanapotea? Kwa nini? Labda niseme labda hawa jamaa walipotea kwa sababu labda walikuwa wako na big project ambayo walikuja kuifanya na walishafanya, tutakuja kuangalia hapo baadaye. Bwana guys, labda niseme kitu kimoja. Nimesema kwamba kwenye status kuna mtu aliweka status ya kusema labda akibahatika kuzaa mapacha, umeona? Ina maana yani atapanga liwalo na liwe. Mimi nikasema mimi kwa pacha zangu zilikuwa 4 lakini kuna baki 3. I don't know mwingine pacha yuko wapi.
So ameamua kufanya career yake solo. Yeah.
Ambaye ni Young Dani kama sijasahau.
Yeah, Young Dad.
Yeah.
Young Dani. For now anafanya iko solo.
Yeah. Yeah.
Labda kulikuwa mzozo fulani, labda tuwekeni wazi kwa sababu tunahitaji kufahamu labda ni kitu gani ambacho labda kimetokea wala peni ilikuwepo mpaka awache. Kwa sababu timu ni nzuri sana, you know.
Yeah, timu ni nzuri.
Yep.
So bon, pana maneno yametokea lakini kiukweli ni mwenyewe ameamua kufanya kazi zake.
Yep. Yeye mwenyewe ndio aliamua kufanya kazi zake,
Yeah.
Yeah.
kaona labda ameshakuwa nini au tuseme hivyo.
Yaani aliona ratiba zetu, the way si tunapanga vitu. Unajua kuna mtu yeye anakuwa anataka mfanye na mwe mnapanga mnasema acha, unaweza kutana G wala GP wanasema acha tu wait kidogo ili tufanye kitu kiko bora zaidi.
Okay. Okay.
Unakutana mimi na mimi nasema hapana tufanye hivi, unaona?
Okay.
So unakutana kwa ile kutokuelewana, mtu anafika anasema acha nifanye career yangu, nitajipangia ratiba, nitatoa kisi nataka.
Okay. Bwana G Kiboko, bwana wewe ndio single kwa watu watoto kama sijasahau. I think wengine wameshakuwa married.
Shaoa, tao.
Why my brother?
Siko single.
Uko single.
Siko single.
Haiko si.
Siko single.
Uko kwenye mahusiano lakini hajaoa tu.
Yeah.
Tao.
Umeona wenzako walivyonenepa? Umemwona GP hapo?
Yeah, naona vitu vinajipa.
Yeye utafika kama ndo bounce wa Best Life Music. I don't know bro.
Hey!
Mimi nimehisi labda huyu jamaa ni bounce, umeona?
Bouncer wangu.
Sasa kipindi unajua alipokuja kwenye gari umeona? Nimeona jamaa sasa huyu ni bounce akuja kuona mwenyewe GP kama GP.
Yeah. Yeah.
Bwana bro umependeza.
Jean Pato.
Jipe umependeza.
Asante sana bro.
Naona umechange hata new style ya hair. Umekuwa rasta eh?
Yeah, so dread, yeah, dread zimekuwa, so ni hatari.
Eti. Ivens, mdogo anasemaje huko? Naona umezidi kunenepa.
Mzima mzima, yeah, nashukuru.
Eh bwana, fanya uwe tunaweza kuwa umenenepa unaingia katika maisha ya kuwa mwanamuziki wa muziki eh bwana.
Soon, soon, soon.
Eh bwana, tuingie kwenye maswali yetu kama vile maswali ya kijanja. Unaona mimi waga nafanyaga maswali ya kijanja sana.
Yeah.
Sio kama eti maswali ya kijanja, labda ni maswali ambayo labda watu wanatamani kusikia kutokana na kazi zenu, project zenu. Ni Best Life Music kama Best Life Music. Mlifanya kazi takriban kama vile miaka 10 for now, umeona eh? Na mpaka sasa hivi mko fresh eh bwana. Labda tutahitaji kufahamu ni kitu gani labda ambacho mna kama vile unaona, kwa sababu kuna timu nyingi zilikuja alafu zika kama vile zimebuma. Lakini nyinyi bado mpo kwenye trending. I don't know ni kitu gani labda kama vile siri ya mafanikio inafanya mpaka mna trend mpaka sasa hivi mko on trending.
Yeah, so siri ya mafanikio yetu ni vision yetu.
Vision ya maoni yani ama maono, okay.
Yeah. So vision yetu ni kubwa sana. Yaani nasi wenyewe mpaka sasa tunasema tutaifikia kweli.
Okay. Kweli. Okay.
Yaani hapa ni kama vile yani hakuna hata kitu kenye kimeshafika kwa vision yetu. Ni kubwa sana.
Kweli. Okay.
Ni kubwa sana kabisa.
Labda tuingie hapo hapo, mna vision kubwa, lakini kuna baadhi ya watu walizidi kukomenti sana na kusema kwamba Best Life Music, ili swala labda naweza kapenda G Kiboko ndo nijibu.
Yeah.
Best Life Music na kwamba hawa jamaa walikuwa trending sana kipindi kulikuwepo mtangazaji mmoja alikuwa kwenye Rema FM kama sijasahau, Ismail Nyonguru, umeona. Watu wanasema kwamba labda hule ndio mtu ambaye alikuwa anapatia sana yani ile nguvu ya kuweza kuwapush mpaka mkakuwa kama vile Best Life is true.
Yeah, Ismaili ni miongoni wa watu ambao walikuwa wanaelewa tunachofanya ni kitu gani, na walikuwa na trust mu vision yetu, mu ndoto zetu, na ni mtu alikuwa aliona, alikuwa miongoni ya watu walionaga kitu tuko nacho ndani, ya uwezo wetu.
Okay. Okay. Yeah, uwezo wenu nini kipaji, okay.
Kweli naweza nikasema shout out to him kwa sababu ni mtu mwenye amejitoa sana kwa kutusupport bila kutuomba kitu chochote, kwa mapenzi yake tu na mapenzi ya kupenda mziki wa Burundi.
That is so good. Okay. That is so good.
Yeah.
Okay. Ndio maana watu wanasema kwamba labda licha na Ismail Nyonguru kuacha kama vile ile kazi yake kwenye Rema FM, labda Best Life BLM ilizidi kama vile kupotea kidogo, umeona? Kama vile umejikosa. Ndio maana nimeuliza hili swali kwa sababu ni watu ndio wanaandika hivyo, umeona?
Naweza nikakukosoa hapo kidogo, hatujajikosa ama hatujapotea, tupo, Best Life ipo.
Okay. Okay.
So licha na Ismaili, kuna wengine watangazaji pia wanafanya vizuri na wanatusupport, na mpaka hapa kwetu tunaenda tunaona vizuri.
Okay. Naona kama vile Ives ana kitu cha kuongezea baba.
Yeah, na nikikazia hapo kwa Jiki Boko.
Ongezea bro. Okay.
So sisi pana challenge kidogo zenye tumekuwa tumepitia, kutana huyu kuoa, huyu kuoa, na zingine ma challenge za crew tumepitia.
Umepitia yani, okay. Okay.
Sasa ikabidi sisi ni watu tunasema okay, tujipange tena turudi upya.
That is so good. Upya yani ya. Mrudi upya. Yani mweze kujitafuta tena mo.
Hatupendi kitu fake, eti tufanye fanye. No, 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 no.
Yani ile jina libaki kuwa trending pale pale, okay.
Ya, libaki ya pale pale, ikabidi tu take time.
Okay.
Tuseme okay, hapa tushakuwa na muziki kadhaa, tushafanya hivi na hivi na hivi, acha tuanze sasa kutoa.
Okay.
Yeah, ndio hiyo.
That is so good. Ndio ilikuwepo. Eh bwana, GP, ili swali la kuhusu wewe. Eh bwana, nimeona kama miaka moja miaka miwili iliyopita mlikuwa kwenye label kwake mwanamuziki SAT-B, ilikuwa kwenye ni Empire Avenue. Eh bwana, what is going on mpaka sasa hivi najikuta kwamba labda mshagatoka hivi mnafanya nyimbo zenu kama kawaida, mtaki tena kuwa chini ya management ya ile label ya SAT-B.
Yeah.
Yeah, hatukukua chini ya ile ya management ya Empire.
Okay? Okay.
No, tumekuwa na ma partnership because pana vitu vyenye tumeongeaga kama like tunataka kupandisha.
Okay, partnership, okay. Kupandisha kitu fulani hivi.
Yeah, so hicho kitu kikafika tukaona kama kimefika kabisa, sisi tunasema hapa na sisi acha tujitafute kama Best Life.
That is so good.
Yeah, cause hicho kitu hiyo label imepanda sana. So unakutana Best Life inakuwa kama imejificha fasi.
Okay. Umejificha sehemu fulani kama vile muonekano, umeona?
Yeah, same, yeah. Yeah, tukasema no, sasa na sisi tunapaswa tupiganie kama sisi Best Life.
Nyinyi kama nyinyi.
Yeah, tukasema sasa inabidi tuachane, tufanye ya kwetu.
That is so good.
Yeah, inaweza ikatusaidia sana na sisi kujipush tena mbele zaidi.
Kweli.
Yeah.
Eba unasikia wajamaa walikuwa kama vile partnership, ina maana hawakuwa chini ya label kwa sababu watu wengi wana confuse, labda mlikuwa kwenye Empire, sasa hawa jamaa vipi wanatoka, kumbe unasikia hawa jamaa walikuwa kwenye Empire, walikuwa kwenye partnership.
Yeah.
Kuna kitu fulani labda walifanya ili wapush kitu fulani, umeona?
Yeah.
Ndio maana sasa hivi msishangae kuona mpaka sasa hivi wako wenyewe na wanafanya kazi, kwa sababu wanasema kwamba labda wao walitafuta jina kabla hawajakuwa kwenye Empire, sio hivyo, mlipata jina sio hivyo,
Yeah.
Yeah.
na mkapata nguvu, umeona?
Hiyo ni kweli kabisa, yeah.
Kitambo.
Eh bana, tuingie kwenye kitu kikubwa ambacho kiko fresh sana about nyinyi ni timu ambao mara kwa mara mnatokesha kwenye tunzo za hapa kwetu Burundi, mnakuwa kama vile kwenda kutosha kwenye tunzo za Afrika.
Yeah.
Eh bana, hichi kitu labda watu wanajiuliza sana, kwa nini kila siku ni nyinyi tu? Kwa sababu kuna timu nyingi sana.
Yeah. So kila siku ndo tunarudi tena penye kwambia vision yetu ni kubwa sana.
Okay. Okay.
So Tunafanya kitu tunaangalia wengine wanafanya aje ili waingie pale.
Okay.
Ni good music, only good music.
Kweli? Only good music only.
Yeah. Sasa na sisi tunafanya ile good music.
Okay.
Wakati wanaangalia Mwafrika wakiingia hapa East Africa, wanaangalia group ni hao jamaa na Sauti Sol.
It's African, yeah. Okay.
Yaani hawangoji hata kuangalia huku wala huku.
That is so good.
Yeah. So
Eh bwana, mwaka huyu mna tuzo ambayo sasa hivi mko mnawania kama sijasahau, inaitwa kama ni Africa, kama sijasahau kama ni Award Africa
Africa Entertainment
Yeah, Africa Entertainment
USA ambayo itafanyika kule USA.
Award USA. Yeah.
Eh bwana, ilikuwaje mpaka kuchaguliwa tena hivi?
USA, yeah.
Kwa sababu kuna kitu mimi sijaelewa, au kuna kuwaga ile mnasemaga kama vile mnashikaga yani enga anga wanasemaga hivyo.
No. Sisi watu wengi imewashangaza, nasema sawa watu wana mwaka na nusu hawaimbi.
Wako wengi. Kuna matimu kama My Love Music zipo, umeona?
Yeah.
Yeah.
Unajua nini? Sisi tumefanyaga kazi kweli kweli.
Alafu tuzo kubwa bana.
Unajua watu
Hiyo ni tuzo kubwa, award kubwa bro.
wametuchukulia si poa, lakini sisi tumekuwa tunajua tunafanya nini.
You okay?
Yeah.
God bless you.
Tumetumika sana tukawekeza, yani pale hata miaka 5 hata hatungeimba mngetuona mle ndani.
Okay. Kweli.
Tumetumika sana, tumetumika nyimbo zenye nao wenyewe wakiangalia nasema lazima tu hawa jamani wawe.
Okay. God bless you so long. I like.
Yeah. Na ndio maana na tuna yani kila siku tunakuwa tunaomba wenzetu wafanye good music, wachange ma language, wachange nini ili
Okay? Okay.
Na wajipush.
tuone kama tutakuwa wengi, wajipush.
Kabisa.
Kila siku ni best life, best life. Na niko siri nao wengine na wachokesha sawa jamaa vipi?
Every day best life kwa nini? Eh bana, tuende hapo hapo, tushikie hapo hapo. Eh bana, Jikiboko. Ni kwamba nyinyi mnafanya good music ndio mnasema.
Yeah, only good music.
Lakini only kuna kuja kitu kimoja kama vile swali. Mshagaingia kwenye tuzo za category kama vile category kama safari kama tatu, safari nne sijui, umeona kama tano, kama tano.
Tano. Yeah.
Hebu kwa nini hamjawahi kuleta award hata moja?
Yeah, hiyo sasa haitokani na sisi tena.
Hey, ndio tunauliza sababu unajua nakuja tu pole pole kwanza, unaona kama timu kama vile Sauti Sol, tuchukue
Hiyo inatokana na wananchi.
Yeah.
kama timu Mafikizolo, umeona? Sasa hao jamaa wakiingiaga kule hawawezi fanya kama safari tatu hawajachukua tuzo. Lakini sisi bado kwa nini?
Lakini hivi kwa hiyo tunzo Sauti Sol ishafanya safari kama tatu haichukui.
Lakini wanayo.
Unajua nikwambie kitu, sisi kazi yetu tunakuwa tumeshafanya part yetu mpaka kufika.
Okay.
Sio easy bro.
Mpaka pale. It's not easy.
Kufika mpaka hiyo tunzo unajua hapa wanaichukulia kawaida, lakini Afrika nzima msanii akijikuta ndani ni yani fete.
Ni kitu kikubwa sana.
Unaona?
Yeah.
Sasa sisi tunakuwa tumeshafanya part yetu, tumeimba, tumetumika, tunaonyesha uwezo wetu, tunafika mpaka hapo.
Na watu wanawakubali sana alafu mnakuwa mle ndani yani.
Yeah.
Ni kitu kizuri sana.
So hicho kitu sasa ni wafan, watu wenye wanapenda muziki wa Burundi usonge mbele na wenyewe wanasaidia kwa promotion.
Okay. Okay.
Na hicho kitu huwa sisi kinatukata hata nguvu, tunatumika sana lakini watu sasa kusapoti hicho kitu.
Okay. Yeah. GP unachokosema labda eh?
Yeah, naweza nikasema na mamedia pia, cause
Okay. Media, okay.
Media, yeah.
tunaona kama outside hapa, kama mainchi za hapa wajirani, yeah, wasanii wao wakikuwa nominated mwezi award, wana push, yeah, wana push, cause wakiwa push kila mtu atakuwa na choose, anasema bwana, mimi nachagua huyu, mimi nachagua huyu, mimi
Kama Tanzania, Kenya, okay, Uganda, okay. Wana support, wana push, wana support, yeah. Okay.
Kwetu
God
nachagua, mimi nachagua,
nyumbani, yeah.
bless you.
yeah, unasikia. Sasa sisi unakutana labda sijui kama ni juu ni best life, best life, best ina, yani inasumbua.
Inakera.
Sio mwenyewe, hata mwenyewe.
Naweza nikasema hivyo cause mimi najua, yeah, so yeah, hicho kitu cause, yeah, cause mimi najua pakikuwa mtu mwingine,
Sio kwa sababu best life, tunakosa upendo umeona, tunakosa upendo umeona. Wasanii mpaka sasa bado hawajapendana Burundi. Umeshaona hicho kitu eh? Okay.
Watasupport sana.
hapana kama best life, mtu mwingine,
Yeah. Lakini SAT-B ameshawahi kwenda, lakini hajaleta.
Watasupport sana.
hapana kwa hiyo tu.
Hapana hizo.
DJ Pro ameshakuja lakini hajaleta.
Yeah, DJ Pro amewa, yeah, DJ Pro amewa, unasikia, cause unakutana sijui kama ni juu ni best life every
Tuzo ni tuzo, maana tuzo ni tuzo tu only. Lakini hawajaleta kwa nini sasa?
Inakera.
year, best life every year, best life, best life. So labda pakikuja mtu mwingine wanakuwa nominated.
Au kwa sababu mnaimba Kiswahili tu, I don't know. Au kwa sababu mnaimba Kiswahili tuseme hivyo.
No, tunaimba lugha zote.
Tunaimba lugha zote, tunaimba lugha zote. So
Kweli.
Yeah.
sijui labda mimi naweza nikasema hivyo.
Yeah, okay, about that.
Yeah, but lakini kitu tunaomba ni media to support tu.
Okay. Okay.
Yeah, inaweza ikasaidia pia na sisi tukakuwa na hiyo chance ya kuwin hiyo nani, cause ni kitu chenye ni hiyo nikisema unaweza kuwa ni vitu ya mavote.
Okay. Well, God bless you so long. Okay, vote only.
Wakivote, yeah, tutapita.
Sababu mara tatu ya kufatana tuko kwa hiyo tuzo.
Unasikia? Hiyo ni support ambao wanaomba, yani ni kuvote.
Yeah.
Hebu tuambieni, mko kwenye category ya the best team kama sijasahau eh?
Best duo group.
Yeah, best duo group.
Only that. Mko pamoja na kina nani labda?
Yeah.
Sauti Sol,
So Tufana to be
Tufani ya kule Cote d'Ivoire kama sijasahau eh? Ivory Coast kule.
ya Togo.
Ya Togo.
Ya kuna Weusi na
yeah, Weusi, Navy
Weusi wa Tanzania.
Kenzo.
Kenzo, yeah.
Navy Kenzo.
Yeah.
Eh bwana, umeona eh? Sasa kitu kimoja ni hivi. Wako kwenye group ambao ni likubwa, umeona?
Wale sio watu wadogo, umeona?
Exactly.
Yeah.
Alafu watu ambao walishajenga jina.
Yeah.
Yeah.
Kumbe kitu kimoja kufanya sisi kama vile Warundi to vote, umeona?
Yeah.
Nafikiri walishatoa njia gani ya kuweza njia rahisi ya kwenda kuvote ili tuweze kuwachukua.
Yeah,
Yeah.
Hebu waambieni watu labda officially wa kwenda kule kuvote tusikie. Tunapita njia gani tunapitia labda?
Yeah, so unaingia kwenye wale wana akaunti zao za Facebook, Instagram au Google.
Okay. Okay. Waambie labda watu ambao hawajui tu waelewe.
Yeah, ama Google unaingia kwenye Africa Entertainment Award USA.
Okay. Okay.
Ukiingia mle ndani utaingia fasi na kuonesha ma categories.
Okay.
Alafu pale mwa zile category unaingia mkategoria inaandikiwa Best Duo Group.
Okay.
Pale ku Best Duo Group utafika unashuka tu utaona Best Life Music.
Got. Okay.
Ukiona Best Life Music unabonyeza pale, wanakuambia weka Gmail yako, kila kitu ushaweka, unashuka chini kabisa utaona nafasi unaandika submit.
Unabonyeza pale. Oh, kila kitu pale yani. Mjazo tu unajaza. Okay.
Una click pale utakuonesha yani tayari umeshavote. Unaweza ukavote leo,
Eh bwana.
Kesho.
kesho, kesho yake, kusiku mara moja, kusiku mara moja, kusiku mara moja, kusiku kila siku, kila siku
Kesho. Mtu mmoja anaruhusiwa kuvote kama safari mara moja only, kila siku kila siku na inakubaliwa.
Yeah.
inakubaliwa.
Eh bwana Jiki Boko, inatokea kama vile Mungu anawasaidia mna win hii award. Ni kitu gani ambacho labda mnaweza kufanyizia nchi ya Burundi?
Yeah. Kitu kikubwa sana.
Tukiseme kitu kikubwa.
Unajua kitu cha kwanza, yeah, unajua
Tukiseme labda. Okay. Inatokea labda Mungu, kwa sababu kila kitu kinawezekana, sio maajabu. Kwa sababu mnaweza mkawini. I think is that, na naomba Mwenyezi Mungu awasaidie muwini. Umeona? Kitu gani kikubwa labda mnaweza kufanyizia nchi ya Burundi?
cha kwanza
Nimeuliza Jikiboko, sijauliza High Face kwa sababu inaonekana majibu yenu. Hebu karibu sana. Hey.
unajua cha kwanza ni kushukuru tunaweza tukashukuru
Okay. Warundi wote kwa jumla, okay?
Warundi wote kwa ujumla kuona wamefanya hicho kitu kikakuwa really.
Okay. Okay.
Alafu kingine, hiyo tuzo ikija nyumbani ni kama inakuja kufungua milango ya wengine wasanii pia, kwa sababu kupitia sisi watakuwa na ile attention ya kujua kuna wasanii wengine gani wako katika hiyo nchi.
Okay. Okay. Okay.
Sasa pale unakutana hata mwaka kesho tunaenda tuko wengi, unaona, tunakuwa tuko wengi, hata mmoja akishindwa mwingine anabahatika kupata.
Okay. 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 Unaona, hajasema kama atatuchinjia ng'ombe.
Yeah.
Sasa sisi tuze nakuja hapa tutakula ng'ombe.
As hiyo ni after.
Unajua
Sasa inakuwa ni happiness, only kwa inakuwa kama vile party, umeona?
Yeah.
kukua tu kwenye hizo kategori ni kitu kikubwa chafanyia nchi.
Okay.
Sababu kila mtu akiuliza Best Life, watu wa Burundi.
God bless you. Burundi.
Burundi wanaimba, mbona tuwaonagi watu?
Okay.
Unaona, ni inakuwa ni kitu kikubwa tunafanyia mziki wa hapa Burundi kwetu, na ni kitu kikubwa sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Hivyo ni labda tufanye hivi, ngoja tutie nyimbo moja hivi, alafu ndo tuingie kwenye hii nyimbo.
Yeah.
Kwa sababu hii nyimbo ni nyimbo nzuri. Takriban kama vile ina viewers kama 20,000 kwa siku 8 only. Ni nyimbo ambayo inabeba kwa jina la Try Me ya kwao Best Life Music.
Yeah. Yeah.
Mimi nataka BLM.
Yeah.
Zilikuwa pacha 4 lakini panabaki 3. Umeona? Kwenye hivi tunapiga big show. Umeona? Kwa sababu hapa tuko kwenye DFTV lazima tupige show kidogo tusikie sauti zenu. Kwa sababu watu waga wanasemaga kwamba labda studio waga zinaongezea vitu, labda wanahitaji kufahamu na kusikia sauti yenu. Twende hivi kidogo and then tutakuja tufanye hivi.
Tunamadi
Are you ready?
Yeah.
Ready sana.
tupe tu sound.
Try Me.
Tupe sound tu.
Sauti. Ndio nataka sound.
Yeah.
Let me check it. I think is hapo ni sawa right here.
Yeah.
Hapo sawa.
You my, omanyihena kwengamba.
Amani nawe ngamba.
You my,
BLM.
Ukataka mukwano nekunga.
kwatako mukwano. I wanna love you daily randomly, randomly.
Randomly, randomly.
Let me show how much I love. Ushimikize nga kabando,
Shimikize nga kabando,
Do naga
kabando.
kabando.
yeah.
Kukuri gitego mubaru. I wanna fight, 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 fight to get that place.
Yeah.
Nigga go pata girl, let me not feel it so blessed.
So blessed.
I wanna feel it, willy, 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 willy.
Wele, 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 wele.
Yeah.
Itakuwa fresh tukiwa wa willy, willy.
Willy Willy.
Try me, girl.
Hey.
Baby, try me, girl.
Yeah.
Baby, try me, try me, girl. Baby, try me, try me, girl. Baby, ngerageza, ngerageza, ah.
Hey. Okay, okay.
Baby, ngerageza, ngerageza, ah. Oh, baby, ngerageza, ngerageza, ngerageza.
Everybody, be best life music in the beating up right here.
Oh, baby, ngerageza, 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 mama, yo.
Yeah.
Kuba umuhoza wa mu mutima girl in this life hakuna atakayepoza
Jikiboko. Yeah, baba.
Atakayeponza mtima kangwe
Oh baby, ni utuma umutima wanje wuzura umunezero na undi hazikunyibagiza ibibazo fise kuma maneno watu wanasema usijali baby, mimi
na undi.
Hey.
Mimi sina tatizo.
sina ta yeah.
Yeba.
Nipende nikupende tuwaoneshe true love.
Baki na viulizo.
Maneno watu wanasema usijali bebe, mimi sina tatizo.
Mi sina tatizo.
Yes.
Nipende nikupende tuwaoneshe true love, baki na viulizo.
Baki na viulizo.
Try me, girl.
Yeah, baba. Let's go.
Baby, try me, girl.
Try me go. Booyah.
Baby, try me, try me,
Try me, try me,
Sijaona zile dance jamani, eh?
girl.
Zile dance ziko wapi?
Baby, try me, try me,
try me, try me.
Yeah.
girl.
Melody mwenyewe.
Baby, ngerageza, ngerageza, ah.
Ah. Yeah, yeah, yeah.
Oh, baby, ngerageza, ngerageza, ah.
Baby, ngerageza,
Oh, baby, ngerageza, ngerageza, ngerageza. Oh, baby, ngerageza, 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 mama, yo.
oh baby, ngerageza, ngerageza. I want to take right kila time na dakika.
Yeah. Melody.
She's a good girl, kila time na kuwaza.
Yeah.
Try me, nataka kuwa good daddy, daddy.
Try me.
Twende tusikie, twende.
I need a true love, I don't need no other.
Yeba.
Onsobola, byonna byokola tonerabira.
Eh bwana, thanks guys, umesikia walikuwa live, umesikia.
Yeah.
Eh bwana, sauti ziko romantic. Eh bwana, Jikiboko.
Yeah.
Wewe tunazoea labda unaimbaga rap sana. Why hivi umeamua kufanya style kama ya GP?
Yeah, na hivi naimba siku hizi naimba.
Eh? Unaimba hivi upige rap. Eti bana.
Anabana pua.
Eh bwana, swali moja kubwa. Eh bwana, kwenye video tunaona kama kuna Queen Fix ambaye labda alikuwa kama vile amevaa anajiachia. Hichi kitu hakiwezi kuleta tatizo.
Tatizo gani tena?
Ya, kwa sababu unajua Burundi waga wanasema kwamba labda waga sisi tunavaga tunajiheshimu sana, lakini naona huyu Queen Fix jamani hakuna okay.
Sasa so kama hapo mi sioni kitu.
So imekuwa like I can say
Kweli ilikuwa like nini?
Sioni.
imekuwa ni outfit ya kama ya plage tu.
Okay. Play only sehemu ambapo labda una
Ya una
Yeah.
itakuwa surround only.
relax, so una relax, so mimi sioni kitu cha maajabu chenye kiko pale.
Itakuwa maji na pori.
Okay, ndio mlifanya labda video Fix ndio kwa hivyo.
Ya
Okay, sawa.
Wewe kwani wewe umeona nini?
Ah, labda mimi naona sehemu labda amevaa kama anajiachia, tukasema labda imicho, umeona?
Pana kitu umeona?
Labda traditional yako labda kama imepitiliza mipaka.
Mi.
Eh bana, tunaingia kwenye Try Me. Eh bana, watu wengi labda wanaongea sana mitandaoni, labda Try Me ni moja mangoma ambayo inakuja kama vile kufanana na nyimbo ambayo ni ya Hug Me.
Yeah.
What is going on, my brothers?
Chikiboko.
Jikiboko is your question. Yaani Jikiboko ndio kiboko wa kupiga kiboko.
Ndo kijana piga
Yeah.
Join bro. Yaani ndo anajua siri nzima. Okay, you can go my bro.
Hug me, hug me, ni hug me ni try me. Try me.
Try Me ni ya best life ni ya kwenu, lakini kuna na Hug Me ya Sat-B kama vile introduction alafu na chorus kama vile vinaingiliana. I don't know kwa nini.
Yeah, unajua kitu cha watu wanapashwa wajue, so Try Me imetengenezewa 2019, mwaka 2019.
Okay. Mwaka 2019. Okay. Sasa takriban kama vile miaka miwili imepita, eh?
Yeah.
Yeah.
Audio hiyo.
Hiyo
Yeah.
Okay.
ilikuwa ni project yetu, ilikuwa iko ndani tu, tulikuwa tujamaa kuiweka hadharani.
Okay. Okay.
Unasikia? So kutokana na gisi tulikuwa na zingine kazi tulikuwa tunafanya zilikuwa hazijakuwa ready, tukasema tuko na kazi imeshakuwa ready, sio mbaya tukitoa tena.
Yep. Okay. Okay.
Pia kufanana hapo sasa kwenye kufanana hapo kwenye kufanana unasikia
Yeah, kuwa wazi tu ya. Introduction ni yeah, hug me hata title.
ukisikia Try Me mwanzo before nyimbo, wait wait kwanza kidogo, before nyimbo haijaanza kuna logo pale mbele, umesikia logo?
Okay. Yeah, Empire kama sija ya.
Yeah. Try Me ni nyimbo tumeitengenezea mu studio Empire na producer anaitwa Gigabit.
Okay. Gigabit, okay.
Yeah, mwaka 2019.
19
So hiyo nyingine ni nyimbo ambayo imetengenezewa hivi.
mwaka 2021.
Yeah, so ukijaribu kutumia akili yako utafunana ni ipi ambayo imejitaka kufanana na nyingine.
Kutumia akili yangu mimi, lakini sio akili ya wengine.
Yeah. Na wengine pia.
Labda kuna wengine wanahitaji labda kusikia sasa labda.
Yeah, na kingine nacho ni project ambayo imetoka hiyo Hug
Na wengine watumia akili zao.
Okay.
Me, tukasikia kuna melodies yetu ndani.
Okay.
So tukawa surprise kidogo kwa sababu ni kitu hatujapewa taarifa yoyote. So kwa muhusika pia hiyo namlenga zaidi ni yeye wakuja kutucheki na kutuambia kitu gani kimehappen.
Okay. Okay. Ina maana mpaka sasa hivi labda hamjakuwa na maongezi kamili na yeye Sat-B mwenyewe kuhusiana na nyimbo.
Bado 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 kabisa.
Oh my goodness.
Yeah.
Lakini kama kungekuwa kama vile serikali ya kuangalia swala nzima la muziki kama hivi mngefikishana mbali, umeona?
Sio mpaka tufike huko.
Okay.
Sisi tunapotoa mziki tunahakikisha kama una droit d'auteur za haki
Okay.
Haki zao.
Okay.
zake na nini.
Okay.
Huenda Esa anaweza kaelekea huko na yeye pia atauliza ule swali.
God bless you so long.
Yeah.
Eh bana, tuna kama vile kumalizia, eh bana, we need to know big project ambao kama Best Life Music, kwa sababu mnakuja tena. I think mnakuja tena kwa sababu mlikaa muda mrefu sana. Labda big project ambao labda wengine hawana ni project gani labda mwaka 2022?
Tumekuwa tupo tu.
So project ni kubwa, ni kubwa sana, ina ukubwa wake.
Tutegemee kitu gani labda?
Mtegemee kwanza ujio wa album wa Best Life Music.
Okay.
Mtegemee good sound, mtegemee kitu ambacho chenye mlikuwa mzoe katika game, na kingine nacho ni back to back, au sio?
Okay. Back to back.
Yeah.
Yaani mmereturn tena.
Yeah.
Yaani hivi tutegemee kama kutoka nyimbo ni nyingine, kutoka hit nyingine hit only.
Ah, sio kutoka nyimbo, kutoka msumari kuja mwingine.
Yeah. Msumari unakupiga wengine msumari.
Yeah.
Msumari kwa msumari au msumari kwa bati.
Yeah, of course.
Eh?
Yeah.
Bwana, neno moja kwa mashabiki wa Best Life Music.
Yeah, nawapenda sana Best Life Music.
Sababu mwenyewe useme, sio wengine waseme.
Ah, mi nasema na wao watasema.
Huyu jamaa anapenda mic sana, umeona?
Na wao watasema.
Ndo kiboko.
Anapanda mic, ndio kiboko yao.
Na wewe umenipa kauli ndugu yangu.
Bwana, nafasi yako bwana, I'm sorry.
Au sio wazee, au ni aje?
Bwana, wafanzi wa G bwana.
Unaonaje GP? Yeah, Melody.
You are welcome
Ongea.
Yeah.
bro.
Yeah.
Okay.
Acha niuwe tu mara moja.
Huu watu chinja yani.
Yeah, unasikia? So tunapenda sana fans wetu wanatusupport since day one mpaka saizi bado wanatusupport.
Okay. Okay.
So na kingine nacho Best Life Family, shout out to kwao, wanatusupport sana na bado wanazidi kutupatia nguvu ya kuzidi kutumika na wengine wa fans wote wa muziki mzuri, muziki wa Buja Flavor, tunawapenda sana.
Okay. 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 Okay.
Back to back.
Back to back. GP?
Yo, big thanks kwa DFTV and so big thanks tena kwa mafans wa Best Life na big thanks kwa mafans wa wanapenda music hapa nyumbani.
Okay. Okay, Burundian music. Tuseme hivyo.
Yeah,
Hapana Buja Flavor, Burundian music.
so tunasema thanks kwa kila mtu wote mwenye anatusupport kwa hali yoyote ile.
Okay. Okay.
Tunasema big thanks, so big shout out kwa Wise kwa hapa, so tunasema thanks kwa kila mtu wote na kwako pia brother.
Okay. Okay.
So thanks.
Thanks for very. Okay.
Yeah.
Jina langu ulifahamu MB Promoter aka Sexy Boy.
Exactly. Be promoter.
Sexy Boy ukitaka niite.
Hey, sexy boy.
Ndio mimi. Hey, Ives Melody my bro.
Yeah, so big thanks kwa DFTV kwa kusapoti muziki wa hapa nyumbani na kwako mtangazaji niliyesoma naye.
Okay. Okay. Okay.
So
Bwana. Sasa jamaa toboa siri kama tumesoma. Mimi watu wajua kama nimesoma Marekani, jamaa toboa siri. Wewe vipi? Ah.
Labda naye amesoma Marekani,
yeah, so
Wapi amesomea?
mtajuaje?
Thank you so much my bro.
kwa Wise M4D
Okay.
na kwa wafanzi wa muziki wa Burundi unazidi kutusapoti kila siku na kutupa nguvu.
Okay. Yeah. Bwana, thank you.
Asante sana kwa team BLM, asante sana, tunawapenda sana.
Okay. Bwana, unasikia jamaa amenipush, unaona amenipush hapa, walisema hapa kila mtu atakuwa ananifuata kule Instagram popote. Bwana, ulikuwa pamoja na mimi MB Promoter aka Sexy
Yeah.
Yeah.
Boy. Nilikuwa na watu wangu wa nguvu ambao ni my brothers BLM Best Life Music. Wanasema kwamba labda mwaka 2022 tegemeeni vitu vikubwa. Audios, videos, kila kitu.
Hatujamaliza lakini mwaka mbona umeuruka?
Asi nasema kwa sababu nahisi kwamba Try Me bado mna nyingine baada ya Try Me.
Hatujajua lakini
Oh my goodness.
La, si tunasema tu hatujamaliza tu mwaka huo umesharuka mwaka mwingine.
Mimi nimeomba project ya mwaka 2020. Basi swali la mwisho basi, mtaacha muziki lini?
Wewe sema tu mwaka 2011 pako mambo mengi.
Mtaacha muziki lini basi? Muziki mnaacha lini basi tumalizie?
Hapana.
Yeah.
Hatujamaliza tu mwaka sisi bado.
Muziki bado mpaka saa hizi. But God bless you so long bana. Give me
Thank you.
yeah, one love.
5 bro.
Bye.
One love.
Love.
Okay, God bless you so long. Yeah, bana, usikose kusubscribe channel YouTube ni DFTV 257 Tunda la Juhudi. Share and comment. We need it. God bless you so long, my brothers.
Hit Stars News. Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.